Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad khatamin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi wat tabi'in wa sallama tasliman kathiran, amma ba'd. Kama tulivyokoma jana tukaangalia kwa ufupi mlango wa zaka, leo tutaangalia mlango wa saumu. Tutajaribu darasa moja tumalize yale ya muhimu, na kama itapatikana wakati, kwa ufupi kabisa haji, ili hadithi ikamilike. Darasa inayofuata iwe ni hadithi nyingine. Katika mlango wa saumu kuna mambo mengi ambayo tunayajua ni ya kawaida, na kuna mengi ambayo kwamba labda ni kufahamu makosa mtu yafanya bila kujua, ama kuna maelezo fulani ameyapata basi anayatumia ili hali hajui kama ni vibaya. Kama tutakavyoona, somo yenyewe katika Qur'an imekuja kwa maana ya lugha na imekuja kwa maana ya kisheria. Somo kilugha, yani ukisema sumtu umemaanisha nimejizuilia, haujamaanisha umefanya ibada. Waweza kusema sumtu anil kalam, nimejizuilia kutokamana na mazungumzo, hujafunga yani somo. Kama ile katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitoa hikaya akasema yule Nabii Zakaria, inni nadhartu lirrahmani sawman falan ukallima alyawma insiya. Hakufunga yani saumu ya ibada, amefunga kutokamana na maneno, kujizuilia yani alimsak mutlaqan ndio asom. Lakini imekuja na kisheria pia katika Qur'ani saum, kama ilivyokuja katika sura al-Baqara aya 184, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum. Ndio ikaja kwa taarifu, yani ile inayojulikana saumu ile ile ambayo kwamba ni imsakun makhsusun biwajhin makhsus min tulu'i al-fajr ila ghurubi shams. Saumu kisheria ni hii, kujizuilia kwa namna fulani kwa nia fulani au maalum, kuanzia kuchomoza alfajiri mpaka kuzama jua. Hii ndio saumu kisheria. Ina nguzo zake, ina sharti zake, ina yenye kuyaharibu, ina yenye kuharibu saumu yenyewe na ina yenye kuharibu thawabu za saumu. Mtu huenda akafunga akaambia wewe si lazima kulipa, lakini huna thawabu ya hii saumu. Mtu huenda akafunga lakini akaambiwa wewe lazima uilipe na hauna thawabu ya hii saumu. Na ambaye kwamba atatoka salama ni atafunga na atapata thawabu ya saumu na hatalazimika kuilipa. Na wenye kulipa pia tofautiana, kuna mwenye kulipa saumu peke yake, mwenye kulipa saumu na fidia. Nguzo zake ni mbili. Kwanza kabisa ni ania, kutia nia, na ya pili ni alimsak. Na saumu yote itarudi katika haya mawili, nia na alimsaka ni mufattirat. Kila mazungumzo yatarudi katika haya mawili. Mtu akiwa ataka kufunga lazima zipatikane nguzo mbili, na bila shaka itakuwa kama ni ya lazima, lazima ile nia ipatikane kuanzia usiku, yani uilalishe nia. Maanake somo ya lazima si Ramadhani peke yake, kuna Ramadhani, kuna qadhaa kulipa, kuna kafara, kuna nadhiri, kuna zile somo za haji na umra, zote faradhi. Somo ya faradhi si Ramadhani peke yake, kama sunna ambapo kwamba ni nyingi. Kuna hii somo ya Ramadhani ambapo kwamba ima itathibiti kuanza kwake kwa kuonekana mwezi biadli shahadatin, yani hata mtu mmoja ambaye kwamba ni kidhahiri yake ni mtu wa sawa, Lau mtu mmoja ataona mwezi na mtu huyo awe ni adli. Adli ni nani? Muslim, dhakar, rashid, lam yusir ala saghair wa lam yartakib al-kaba'ir. Ni mtu ambaye kwamba mwanamume ana akili yake yuko sawa, kisha hajakakamia, hajadumu katika kufanya madhambi madogo, hana dhambi dogo fulani ambalo kwamba yeye kila siku ionekana nalo ama kila baada ya muda ilifanya makosa makosa madogo madogo. Mfano tu kama kukaa barazani kuangalia wanawake kila siku, yeye ukipita yuko barazani angalia wanawake, huyo si adli. Hata akitoa habari haipasi kufunga kwa habari yake. Lakini mfano hana madhambi madogo na hajafanya madhambi makubwa mpaka ikadhihirika, na alhukmu bidhawahir wanakilu sarair ila Allah, twahukumu kwa dhahir. Huyu dhahiri yake yaja msikitini, huyu ni adli. Dhahiri yake hajaonekana kufanya makosa, batin ndani yake yeye na Mola wake, lakini tutasema ni adli, na akitoa habari atakubalika kwamba iwe ni faradhi ya somo kwa sababu yake, hata kama ni mmoja. Bali ulama sema kwa mfano kuna kiwingu, asema tathbutu ru'yatul hilal ma ithbat al-ghaib. Mfano huyu mtu ni adli, mtu sawa sawa, kuna kiwingu lakini yeye ni mtu sawa sawa, akatoa habari nimeuona mwezi, atakubaliwa yeye. Au kwa mfano ukapigwa hisabu kulingana na hisabu za kifalaki hizi za astronomy ni kusomea, wakapiga hisabu siku fulani takuwa mwezi umezalika, lakini ni muhali kuonekana. Maanake mara nyingine mwezi huzalika nyakati za mchana, lakini ikawa ule usiku ile magharibi ni muhali kuonekana, wasema hautaonekana sehemu fulani na fulani, labda sehemu fulani katika ulimwengu. Ikagongana na mtu kuona, na huyu mtu akawa ni adli, itafuata kuona, hatufuati hisabu. Yule mwenye kupiga hisabu kwa mfano haukuonekana, lakini yeye akapiga hisabu asema kivovote leo mwezi umezaliwa, yeye kwake itakuwa faradhi, lakini kwa wengine si faradhi, kwa sababu yeye ndo amepata uhakika, ima kuonekana kwa adli, ama yule mwenye kupiga hisabu kwake yeye mwenyewe, ama mtu akupe habari si adli, lakini wewe umemwamini, si hajaona yeye, lakini ametoa habari na wewe umemwamini, wewe itakupasa, si lazima utangaze. Ama mtu atoe habari na ili hali yeye ni mtu wa kuaminika, ile ya kwanza ni wewe umemwamini, labda haaminiki, lakini wewe, mfano mtu si adli, mambo yake ovyo ovyo, afanya madhambi madhambi nini, haaminiki, lakini akaja kutoa kukupa habari, wewe kama ukasema a, huyu mimi kawaida yake ninapomjua ameniambia ni kweli, yani moyo wangu umetulia kwamba amesema kweli, lazima utamfuata wewe. Ama mtu ni mwaminifu na ni mkweli, akatoa habari kwamba mwezi umeonekana, huyo lazima afuatwe, hata kama wewe moyo wako haujakutulia kwamba ni ukweli. Hii ndo namna ya kudhibiti Ramadhani, ima kutimia 30 Shabani, ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema sumu liruyati wa aftiru liruyati fa in ghumma alaykum ama fa in ghubiya alaykum, kama kutafanya kiwingu kwenu nyinyi, faqduru lahu, ukadirieni mwezi, yani utimizeni. Ama riwaya nyingine fatimu lahu 30 yawma, fatimu shahra 30, timizeni 30, ima kutimia 30 ama kuonekana kwa mtu ambaye ni mwadilifu hata kama ni mmoja, ama kukupa habari mtu mkweli hata kama hutomwamini, haitokubali moyo wako, ama kukupa habari mtu ambaye haaminiki, haitokubalika habari yake na kupitishwa, lakini wewe ukamsadiki, utafunga, lazima itakupasa. Ama mwenye kupiga hisabu, mwenye elimu ya falak. Siku hizi falak lakini ikitajwa watu fikiria labda uchawi ama shirki. Ilmu falak si shirki. Ilmu falak ni kujua, yani jua wakati wake kuchomoza, kuzama, nyota fulani, jina zake, mwezi utatoka lini, utazaliwa lini. Hiyo ndio ilmu falak. Tena ikitumika kwa vingine, hayo mengine itakuwa si ilmu falak. Yani huyu mtu akipiga yeye hesabu kwake yeye itakuwa lazima, haitolazimisha wengine. Kijumla haya yote yakipatikana ama baadhi yakipatikana, lakini kukatolewa hukumu na hakim. Hakim kikwetu utasema ni kadhi, kadhi ambaye wa kisheria, yeye akatoa hukumu kwamba kesho watu wafunge.
Hukmu al-hakim yarfa'u al-khilaf, hukumu ya mwenye kuhukumu ambaye ni kadhi yaondosha khilafu, lazima afuatwe kwa sababu ni hakimu wa Uislamu. Amepata yeye na Mungu wake, amekosa yeye na Mungu wake. Hata angalia ya istisqa kwa mfano, tukitaka kuswali istisqa tufanya nini kwanza? Tufunga ili tulete istighfari, tauba, ili tukimuomba Mwenyezi Mungu atujibu. Kwa mfano hakim akatoa amri watu wafunge kesho ili tuswali istisqa baada yake, itakuwa ni faradhi. Angalia saumu ambayo asili yake si faradhi, lakini hakim ametoa amri, lazima afuate. Je, ambayo ni faradhi? Alafu katika kudhibiti kuanza Ramadhani ni sahali zaidi kuliko kudhibiti kumalizika Ramadhani. Utaona katika kudhibiti kuanza Ramadhani adli shahada mmoja tu mwadilifu, lakini katika kumalizika kufuturu adlaini, lazima wawili waadilifu. Utaona hata mwezi wa kuanza Ramadhani wathibiti hata kwa watu ambao kwamba peke yake lao watatoa habari haikubaliki. Mfano habari ikaja mutawatir, watu wengi wameuona mwezi lakini si Waislamu, wasokuwa Waislamu, lakini habari mutawatir, watu ambao kwamba hawawezi wakakaa wakapangana kuzua urongo kwamba tumeona mwezi. Imesadifu tu watu wa upande fulani na upande fulani na wote sio Waislamu, tumeona mwezi, tumeona mwezi, itafuatwa kwa sababu nini? Mutawatir. Wao akiwa ni mmoja ama akiwa peke yake haikubaliwi, lakini kama ni wengi, wanawake, watoto wadogo kwa mfano, lakini mutawatir, zitakubalika hizi zote, kwa sababu kufuata ile kuthibitisha kwamba yatangulizwa kuliko kukanusha. Mwenye kuthibitisha akithibiti sawa sawa atatangulizwa kuliko mwenye kukanusha. Na mambo ya mwezi yana maelezo marefu. Siku hizi kuna kidogo, kuna tofauti, huyu ameona hapa, huyu ameona hapa. Mwezi unaofuatwa katika kauli za ulama ni aina mbili. Kuna ulama wanaosema mwezi utakapoonekana ulimwengu mzima, kila mtu lazima afuate, kwa sababu mwezi ni mmoja dunia nzima. Madamu umethibiti umeonekana, watu wote za nini watafuata. Kuna ulama wanaosema hivyo. Kuna ulama wasema la, mwezi ukionekana mahali ambapo kwamba aghlabu watu sio aghlabu, mahali ambapo kwamba watu hushikana nyakati zao za kuchomoza jua na za kuzama jua, basi kila ambaye kwamba wakati wake sawa sawa na wale lazima afuate. Watu ambao tofautiana na wao si lazima kufuata, kwa sababu kama jua inapotofautiana na mwezi itakuwa pia yatofautiana. Hiyo anaita ikhtilafu al-matalib. Hapa kwetu mfano sisi jua la chomoza wakati gani? Saa 12:30. Lazama wakati gani? 12:20 ama na robo. Na kila mahali ambapo kwamba itakurubiana, haitopishana sana kuchomoza jua na kuzama jua, tukapishana kwa chini ya dakika 36, chini ya yani wasema ni digrii 4, kila digrii ni dakika 8, dakika 8, 32, yani nusu saa tuseme. Hapa sisi jua la chomoza saa 12:30, kwingine la chomoza saa 1, hiyo kidogo imekurubiana. Lakini hapa la chomoza 12:30, kwingine la chomoza saa 10 ya alfajiri, tumetofautiana. Wale ambao kwamba tumeafikiana wakati wetu wa kuchomoza jua na kuzama, kwa kauli hii ya pili, sisi tukiona, hata kama wao hawakuona, wao watafanyaje? Watafuata. Lakini wale ambao tutofautiana hawatofuata, madamu jua la tofautiana na mwezi tofautiana. Hii kauli ya pili. Wameshika dalili gani? Wakati wa masahaba ilipatikana Al-Fadl alimtuma Kurayb katika Sahih Muslim. Kurayb alitumwa kutoka Madina akaenda Sham. Wakati huo Sham kiongozi ni Muawiya bin Abi Sufyan. Akitoka Madina akienda kule ni Shaaban, akaenda ikampata kule watu wakauona mwezi kwa 29. Akirudi huku baada ya kueleza aliyotumwa na aliyofanya kazi zake nini, ikaja katika mazungumzo, ehe, vipi huko mmeanza lini Ramadhani? Yule akawa nani, Ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas, nani Kurayb akamwambia kule Sham tumeona mwezi kwa 29 Na tukaanza kufunga. Akamwambia sisi tulitimiza 30 huku tukaanza baada ya kutimiza 30. Hauamini kama watu wote wameuona na Muawiya ameuona, yani akaona kama labda ni habari dhaifu. Akamwambia Muawiya mwenyewe ameuona na amethibitisha na watu wameona, yani hutosheki na kuona Muawiya na watu wote. Akamwambia la, sio hivyo. Hakadha amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hivi ndio mtume alipotuamrisha sisi. Hatukuona tumetimiza, nyinyi mmeuona, mmeanza kabla ya kutimiza. Wakapata hapa dalili kwamba kila mtu atafuata mwezi wa kwao. Ndio hata milango ya hadithi hii kila ilipowekwa katika Sunan Abi Daud, Tirmidhi, Muslim, ona wa anna likulli baladin ru'yatahu wa annahu yu'adhiru ikhtilafu kila ikhtilafu al-matalib, kila mmoja akiandika unwani ya hadithi kwamba yamaanisha kila mmoja atafuata pale kwake atakapouona mwezi. Hatufuata madamu umeonekana mahali popote, basi watu wote wafunge. Hii ni dalili ambayo kwamba iko katika Sahih Muslim. Madamu hadithi ni sahih, itakuwa ni dalili yenye nguvu. Wakashika msimamo huu. Hii ni somo ya Ramadhani. Saumu ya qadha ya kulipa pia ni faradhi. Kama mtu ambaye kwamba amekula ndani ya Ramadhani kwa dharura, yeye atalazimika ilipe, ni faradhi pia, si Ramadhani peke yake. Na mtu akila bila ya dharura ndani ya Ramadhani, kama itakuja tutataja baadhi ya dharura. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema atakayekula ndani ya Ramadhani bila ya dharura, basi hailipi ile siku moja ya Ramadhani hata akifunga mwaka mzima. Mtu akila ndani ya Ramadhani bila ya dharura, basi tu sisikii kufunga ama sionekani, niko safari, niko mbali, hata sionekani huku, nitakuja pia safari. Vipi mtu atakula? Je, kila ukisafiri wewe wala tu? Maana mashallah, na mpaka imekuwa ni michezo sasa. Jamaa ikikurubia Ramadhani tu, masalam masalam, za wapi? Na safari muhimu ya biashara, kumbe enda zake kula nini, hataki kufunga. Mwenye kusafiri wala jamaa, labda kabla hata gari haijaondoka vizuri, kwanza kabisa kula. Musafir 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 kafir, astaghfirullah, musafir mu'min bana. Wewe unaweza kupata ajali ukatoona ukafa wewe. Wafanya maasi ndani ya safari. Ina sharti zake safari kula, sio kula. Kwa hiyo mtu akala bila ya dharura ndani ya Ramadhani, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hailipiki hata ukifunga mwaka mzima, ukubwa wa madhambi yake. Bali ulama wengine wakwambia hata usilipe wewe, kuisha wewe madhambi yako kuisha. Lakini madhehebu yetu ya Shafi, lipa tena wewe mwenyewe na Mola wako, kama italipika ilipike, lakini madhambi makubwa kupita kiasi, mtu akajitelekeza, utafunga, kuna dharura gani? Sina dharura yoyote. Wewe madhambi yako ni makubwa, hata ndio baadhi ya ulama sema hata usifunge, hata usilipe baada ya Ramadhani, hailipiki. Ramadhani si kama siku zingine. Mwenye dharura Mwenyezi Mungu amempa fursa. Wewe una dharura, tutaifanya ile siku nyingine kama Ramadhani, lakini Ramadhani ifanani na siku nyingine. Utaona faradhi ndani yake kama faradhi 70, sunna ndani yake kama faradhi. Yaani huu msimu wa Ramadhani mambo yake tofauti kabisa kuliko wengine. Wewe umefunga samtu saim ibada. Mwezi mwingine ukikaa kimya tu unapata thawabu ya ibada. Ramadhani umekaa kimya tu unapata thawabu. Wanaumuhu tasbih. Ramadhani madamu umefunga, ile kulala kama wasema subhanallah, pata thawabu za kusema subhanallah. Kuna thawabu zaidi ya hii. Ndio hata Mwenyezi Mungu hakutaja thawabu yake. Asomu li wa ana ajzi bi kullu amal ibn adam lahu au kullu amal ibn adam bi ashri, kila amali imetajwa thawabu zake. Hii ukifanya 10, hii ukifanya hivi, hii ukifanya utapata thawabu kadha, illa sawm. Sawm haiwezi kutajika thawabu zake. Wama inma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Asabiruna hapa wenye kufunga thawabu zao bila ya hisabu. Saumu thawabu yake ni kubwa kupita kiasi. Mungu mwenyewe yujifakhiri mbele ya malaika, anasema yadau ta'amahu wa sharabahu min ajli, huyu yuache chakula chake na kinywaji chake cha halali kwa sababu yangu. Fasomu li wa ana ajzi bi, yujifakhiri Mwenyezi Mungu na saumu yako. Hakuna mtu ambaye amekulazimisha wewe. Labda nyumbani umekiacha chakula kingi kama cha jana kimewekwa kwenye friji, kingine chenye kupikwa, Huli wasema Mwenyezi Mungu ameniamrisha nikiwache cha halali au starehe mume na mke ya halali haufanyi, Mwenyezi Mungu amesema. Basi Mwenyezi Mungu jifakhiri mbele ya malaika, asema yada ta'ama wa sharabahu min ajli, huyu ameacha kwa sababu yangu, na basi mimi mwenyewe ndo nitamlipa. Hata sio ambenyi malaika andikeni thawabu fulani. Kama mfano unaopigwa wa kikawaida, mtu kama ni mkarimu na ana uwezo sana na yuatoa sana, aseme fulani amefanya jambo zuri fulani, patieni pesa kadhaa, na mwingine patieni pesa kadhaa, na mwingine isipokuwa fulani kuna jambo fulani zuri limenifurahisha, huyu msimpe, mwambieni aje kwangu mwenyewe nimpe. Na ni mtu mkarimu na ana uwezo, wote tarajia nini? Ndio hivi somo wasomu li wa ana ajzi bihi, yake mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye ndio mwenye kuilipa, hataki hata kuitaja thawabu zake. Faradhi nyingine ni anadhiri. Mfano mtu akaweka nadhiri, nikipata jambo fulani mimi nitafunga. Saumu ya nadhiri, nimeweka nadhiri, nikifaulu katika jambo fulani nitafunga, inakuwa lazima. Na zile saumu za kwenye haji na umra, wa sab'atun fil haji wa tilka asharatun kamila, ahkamu ambazo kwamba zatajwa katika mlango wa haji. Hizi zote ni saumu za lazima, na pia ile tumesema istisqa, kama hakim ataamrisha itakuwa ni lazima. Na pia saumu ya kafara, kwa mfano mtu amesema, amwambia mke wake, wewe kwangu ni kama mamangu ama mgongo wa mamangu, huyo lazima afunge kafara miezi miwili mfululizo. Kadhalika mtu alimuingilia mke wake ndani ya mchana wa Ramadhani, itakuwa zile miezi miwili siku 60 kwake nini faradhi. Hizi zote saumu za faradhi. Saumu za sunna ni nyingi, kuna ambazo zakaririka kila mwaka, saumu ya Arafa, saumu ya Ashura na nyinginezo, na zote zina fadhila. Saumu ya sita ya Shawwal ambayo itakuja baada ya Ramadhani. Ukimaliza Ramadhani, Mtume asema man sama Ramadhana wa atba'ahu sita min Shawwal kana kasiyami dahr, yule ambaye atafunga Ramadhani na ataifuatilisha baada yake kwa siku sita katika mwezi wa Shawwal, si lazima kufuatana mfululizo. Mfano mwezi mzima wa Shawwal wewe ikawa funga Jumatatu na Alhamisi, upumzike Jumatatu na Alhamisi mara tatu, sita ishapatikana. Bora ukifunga mfululizo utamaliza kazi yako, utakuwa ni maanake ni kama Ramadhani thawabu yake ni kila siku kwa siku 10, na ile sita kila siku kwa siku 10 itakuwa 360 mwaka mzima. Kama thawabu yako ni kama umefunga mwaka mzima. Hiyo ni katika saumu zilizokaririka kila mwaka. Yenye kukaririka kila mwezi, siku nyeupe zile tarehe 13, 14, 15, na siku nyeusi tarehe 29, 28 na 29 na 30. Katika yenye kukaririka kila wiki ni Jumatatu na Alhamisi. Somo bora zaidi wasema ni somo ya Nabii Allah Daud, kufunga siku na kufuturu siku, kufunga siku na kufuturu siku, mbali na zile ambazo kwamba ni haramu. Somo za haramu ni Idi mbili, Idul Fitri na Idul Adha, na baada ya Idul Adha ayamu tashriq zile tatu baada yake zinazokuja, na siku ya shaka ambapo kwamba mwezi haukuthibiti vile ilivyoelezwa. Mfano ikatolewa habari na ambaye si adli fasik, itakuwa siku ya shaka. Ama imetolewa na mwanamke mmoja, itakuwa ni siku ya shaka. Hiyo ni haramu kufunga. Na kufunga nusu ya pili ya Shaabani, kufunga nusu ya pili ya Shaabani ni haramu, isipokuwa kama walipa ama umeunganisha na nusu ya kwanza, ama una kawaida ya kufunga kila siku fulani. Yaani mfano ukafunga kuanzia tarehe 13, 14, 15, unaweza kuendelea mpaka mwisho wa Shaabani. Ama kawaida yako wafunga kile Jumatatu na Alhamisi, hata ikipita nusu ya Shaabani wewe utafunga Jumatatu, Alhamisi, Jumatatu, Alhamisi, Jumatatu na Alhamisi. Yaani ukaunganisha, ama una kawaida ama unaokulipa, wadaiwa wewe kulipa mpaka imefika tarehe 20 Shaabani, utafunga, hakuna uharamu kwako. Za makruhu ni kama kufunga Ijumaa peke yake ama Jumamosi peke yake, hizo ni makruhu. Ukiunganisha na kabla yake, mfano ukafunga Alhamisi, waweza kufunga na Ijumaa na Jumamosi, ni makruhu, si haramu. Na ukifunga wapata thawabu.
Ama mtu kufunga mwaka mzima mfululizo pia ni makruh. Hizi ni baadhi ya ahkamu, na hizi za sunna nia yake waweza ukaitia hata asubuhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam mara nyingine akiingia kwa mke wake kwa Sayyidina Aisha, amwambia he, kuna lolote umepikwa? Ambia la ya Rasulullah, bado sijapata kitu. Inni idhan saim, basi mimi nimefunga. Atia nia yake asubuhi, somo ya sunna. Lakini hata mara nyingine kinyume, ameingia amefunga, mara Sayyidatina Aisha amwambia ya Rasulullah, kimeletwa kadhaa kutoka majirani, kutoka kwa fulani. Ambia kad asbahtu saiman, lakini lete nini? Yani popote. Mara nyingine hakuna ndio kutia nia, mara nyingine kunao yavunja ya sunna, lakini sunna waweza kuvunja, lakini faradhi huwezi kutia nia asubuhi wala hufai kuivunja baada ya kuianza. Na hii utaona ni nini hali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akiishi na upole wake. Leo lakini mtu akiingia, kuna chakula? Ah, bado mume wangu umechelewa kupika, nyumba itageuzwa juu chini siku hiyo. Rusha sufuria, oh yani mimi natoka kwenye stress yangu kwa njaa, kisha waje kuniambia tuna hata kuna kitu ya Aisha, basi nimeteni amefunga. Sahali mambo yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sunna waweza kupatiania asubuhi mpaka kabla ya zawali. Zawali yani ni kabla ya wakati wa dhuhuri. Wewe umetafuta, umeenda mbio saa 1, saa 2, saa 3, saa 4, saa 5, bado mambo haingiani. Hai tu soma, tia nia ufunge sunna, usikae na njaa na ukikosa na thawabu, angalau kikosa ulimwenguni upate akhera, upate thawabu. Hii ni sunna, lakini faradhi la siyama liman lam yubayit, la siyama liman lam yubayithu min al-layl, hana somo yule ambaye hatoilaza nia yake kuanzia usiku. Kila usiku kabla ya alfajiri utie nia. Ndio utaona watu wakumbushana msikitini, magharibi, ishai, ili usisahau kuilaza nia yako. Mtume asema hana somo yule ambaye kwamba hatoilaza usiku nia yake. Mfano, haukutia nia wewe mpaka umepambazuka asubuhi, lazima imsaka, ukae kama Ramadhani, ukae bila kula mpaka magharibi, na siku ile utaifanya nini? Utailipa. Lakini kama hukutia nia ya mwezi mzima, madhhabu ya Imam Malik asema uweza ukatia nia ya mwezi mzima. Mfano leo tumeona mwezi, kesho ni Ramadhani ya kwanza, tia nia na waitu siyama shahri kulli, nimetia nia mimi ya kufunga mwezi mzima. Siku ukisahau kutia nia usiku, ile nia yako itakusaidia, itaswihi somo yako kwa madhehebu ya Imam Malik. Yeye akisema kwamba Ramadhani yote ni ibada moja. Kwa hiyo ukitia nia mwanzo wewe utaendelea nao mpaka mwisho. Sema ni kama swala, kwani kila raka watia nia wewe? Sio watia nia mwanzo tu, raka zote kisha waziswali. Nyinyi wasema kila usiku tia nia, kwani kila raka mtu yatia nia? Akaambiwa la, hapa katika swala hautoki kwenye swala. Leo ingekuwa watoke kisha warudi tena, kama kwenye somo wafungua kisha wafunga tena, wafungua, ingekuwa pia kila raka utatia nia. Sasa ulama wakapendekeza kwa akiba utie nia ya mwezi mzima, mwanzo wa mwezi, kisha na kila usiku ufanyeje? Utie nia. Kwa mfano ukaghafilika, haukutia nia usiku, ile nia yako uliitia mwezi mzima itakusaidia, itaswihi automatic kwa madhehebu ya Imam Malik. Hii ni nia ambayo kwamba ni nguzo ya kwanza ya somo. Na mtu ambaye kwamba itaswihi akifunga ni Muislamu mwenye akili aliyodhahirika kutokana na haidhi na nifasi, na alihakikisha kwamba wakati wa somo umeanza. Akifunga ambaye si Muislamu, somo yake haisihi. Waliyadhu billahi, amefunga ni Muislamu, Mungu akamondolea taufiki ya kwa Muislamu akaritadi, waliyadhu billahi, hata dakika moja somo yake imebatilika, hata akirudi katika Uislamu baadaye. Akili, mtu akiruka na akili hata kwa sekunde moja, amefunga na akili yake, akaruka na akili hata kwa sekunde moja, kisha ikamrudia akili yake, somo yake imebatilika hata lahza. Pia mwanamke amefunga mpaka saa 12 na dakika 10, bado dakika 10 tu afungue, Mara amepata ada yake ya mwezi, ile siku haihesabiki, lazima ailipe, lazima ailipe, haihesabu, kwa sababu sharti ya saumu ni ule wakati wote uwe tohara, yule mwanamke uko tohara kutokamana na hedhi na nifasi. Sharti za mtu iwe ni kwake ni lazima kufunga. Hii ya kwanza ni sharti kwamba mtu akifunga itaswihi, mtu akifunga itaswihi. Hii ni kwamba lazima ikipatikana hizi, wewe lazima ufunge, kwa sababu kama hizi mtoto yaingia hapa akifunga itaswihi, kwa sababu zimepatikana hizi zote. Lakini katika hizi za pili mtoto haingii, kwamba kwake lazima kufunga. Yani hizi sharti za kwanza ni kwamba ukifunga itaswihi, sio hapa mtoto yaingia katika zote. Lakini hii ya pili kwamba zikipatikana hizi kwako wewe lazima ufunge, mtoto haingii, kwa sababu utaona kuna bulugh, kuna kubaleghe. Lakini yule mwenye kumsimamia mtoto kwake ni lazima amfundishe, aanze kumfundisha akiwa na miaka 7 na amchape kama hataki kufunga akiwa na miaka 10. Imekisiwa na ile swala, muru auladakum bisalati wa hum abnau sab'i wadribuhum alayha wa hum abnau ashri. Kama swali, umfundishe akiwa na miaka 7, umchape akifika miaka 10. Somo kadhalika, lakini kwa sharti kama ataiweza. Usimlazimishe mtoto kufunga mara amezimia balaa zingine. Madamu yaweza na nguvu, na mwamshe daku ale, msaidie na mhimize. Najua katika ada zetu huko watoto huwekewa mpaka zawadi. Mtoto akifunga, afunga ngapi? 20, kila siku 100 100. Siku ya Eid apewa hii ni ile hapo kufunga. Mara ufunga ngapi? Amefunga nusu nusu, kila siku afunga mpaka saa 6 lakini mwezi mzima apewa zawadi yake. Mwezi uliopita afunga ngapi? 10. Mwezi ujao afunga 15. Mwezi ujao, yani ile namna ya kuwavutia sisi wenyewe tunajua. Tampeleka mahali pazuri siku ya Eid, kwa sababu ulifunga kumbuka, basi nakuleta hapa kwenye bembea. Ulifunga, shika mkono wa Eid. Ile mtoto mwenyewe hata kisha ndo ataingia katika line ya. Lakini ukisema namuonea huruma maskini, muache hajabaleghe, yani kisha baadaye kisha kubaleghe hatuweza kufunga kabisa, itakuwa si huruma, itakuwa ulikuwa huna huruma na yeye, kwa sababu umemjalia amekuwa ni mtu wa motoni, hatakufunga. Waliyadhu. Mtu akiwa ni Muislamu na akiwa ni mukallaf aliobaleghe mwenye akili, kwake lazima, na akiwa yuwaweza kufunga. Asoweza nani? Mzee mkongwe sana, ama mgonjwa ambaye hatarajiwi kupoa, huyu hawezi, na kwake si lazima kufunga, si lazima. Mzee ambaye ni mkongwe hawezi, lakini mfano akajilazimisha akafunga, itaswihi. Ndio tofauti kule siha na ujubu, kwamba ni lazima kwake si lazima, lakini kuswihi itaswihi. Mfano akijilazimisha akamwambia babu, wewe kwako si lazima, wewe toa kibaba tu basi ule. Mwanangu mimi miaka yote hayo ufunga vipi? Ni ile hajazoea. Wale wazee ambao wamefunga miaka yote hawezi, ajilazimishe madamu haitomdhuru, lakini kama itamdhuru lazima afuturishwe. Ajilazimisha kifunga itaswihi. Mgonjwa ambaye kwamba hatarajiwi kupoa, mfano amepatikana na maradhi, Mungu atuafu sote, aambiwa haya ni maradhi hayana dawa, hapoi, taabani mpaka kufa kwake, huyu kwake si lazima. Kadhalika naye akijikaribisha, madamu haitompelekea kuangamia, itaswihi pia. Ndo tofauti baina shurutu wujub na shurutu siha. Na afya pia, aweza kuwa ni mgonjwa lakini ni maradhi yanatarajiwa kupoa. Tofauti baina mgonjwa ambaye ana maradhi hayatarajiwi kupoa na mgonjwa ambaye ana maradhi yanatarajiwa kupoa. Huyu atalipa peke yake, yule hatolipa na atatoa kibaba, yule ambaye hatarajiwi kupoa. Mbele pia tutazitaja kwa vizuri. Maradhi gani mtu ndio atafuturu? Mtu atainuka saizi akulala vizuri tu, akiinuka kichwa cha muuma, mimi mgonjwa, mimi mgonjwa, kumbe ni usingizi tu, mimi mgonjwa, ameenda zake jikoni yuala. Ama mtu ametoka nje amepata ubaridi kidogo, aanza kutetemeka, nimeshikwa na homa mimi.
Yaani watu wamekuwa watafuta sababu za kula, watu watafuta sababu za kula. Baadhi walikuwa hawataki sababu za kula. Kikumbuka katika wema, nafikiri Thabit bin Qais. Thabit bin Qais alikuwa mgonjwa mzee, akaambiwa kula shekhe, kula. Akasema mimi naweza kuvumilia njaa ya duniani, lakini siwezi kuvumilia njaa ya kiyama. Hii ndio itanisaidia kwa njaa yangu ya kiyama. Akijilazimisha kufunga. Yaani kuna watu watafuta sababu za kula, kuna watu hawataki sababu za kula. Mtu yeye kila Ramadhani akwambia mimi nina alsa. Alsa hiyo haionekani isipokuwa Ramadhani. Ikifika Ramadhani ana alsa, hafungi. Hii ni masikitiko makubwa. Kadhalika mambo mingi. Kwa hiyo maradhi ambayo kwamba yatakuhalalishia wewe kula ni maradhi imma ukifunga wewe utakufa. Maradhi haya ukifunga utakufa, ama hautokufa lakini yatazidi. Maradhi haya mimi nikifunga yatazidi, hayatozidi lakini yatachelewa kupoa. Ni mgonjwa lau atafunga ile saumu itamsababishia kuchelewa kupoa, ama itamkosesha manufaa ya kiungo katika viungo vyake. Mimi nikifunga basi tumbo langu halitofanya tena kazi. Mimi nikifunga nitapooza mguu. Mimi nikifunga nitapooza mkono. Au huduthi shaini fahish, ama nikifunga nitapata kasoro ya dhahiri. Mimi nikifunga mkono wangu utageuka utakuwa mweusi. Nikifunga uso wangu utabadilika utakuwa kama hivi. Yani imma yakhafu ala nafsihi au taakhuru shifa au ziyadatu almarad au huduthi shay'in fahish, na mfano wake ambao kwamba zaitwa mahdhuru tayammum, yale yale ambayo kwamba kwenye tayammum ya kuruhusu maradhi yenye kuruhusu kutotawadha kutumia mchanga ndio huku kwenye kufuturu. Lakini mtu ana maradhi ya madogo madogo ya kawaida, sumu tasihu, fungeni mtapata afya. Yale maradhi madogo madogo yote yasafishika, matabibu wamethibitisha, wasema hakuna kitu kinachoondosha blood pressure, sukari, kusaidia moyo kupiga, circulatory system ile ya moyo, ambapo kwamba ikikusaidia hiyo heart attack zishaondoka, sijui thrombosis zishaondoka, arthritis, maradhi mingi ya moyo yaondoka, usagaji wa chakula wenyewe. Angalia, kuna baadhi ya soko Waislamu wao wamehusiwa na matabibu, waambiwa kwa siku, kwa mwaka wewe lazima upumzishe digestive system yako, usagaji wa chakula chako kwa siku 40 kwa mwaka mzima, upumzishe usagaji wa chakula kwa uchache kwa siku ngapi? 40. Yani mchana mzima wewe siku hizo 40 uwe huli. Uislamu umetangulia funga Ramadhani, ufunge na sita, ngapi hizo? 36. Kwa uchache zile sunna za mwaka angalau zifunge, ufunge Arafa, Ashura, tuseme ni siku Shaabani na Israi, ishafika 40. Ama ufunge na angalau Jumatatu na Alhamisi mbili, ishafika 40. Afya kamili. Na ni kitu kimejaribiwa. Hata Waislamu wafunga pia siku hizi, isipokuwa wao wasema, nafikiri wafunga kunywa maji peke yake ndio ruhusiwa. Saumu yao ni sijui iko vipi. Hata wale ambao hawana dini wanao pia kufunga, wanaita, kuna jina lake wanaita sijui vipi, kuna jina lake wanaita pia Waislamu sawa ni atheist wafunga pia. Yaani imekuwa ni kitu mwanadamu yakihitaji katika maisha yake. Kwa hiyo haya maradhi madogo madogo ambayo kwamba haiogopewe mambo haya yote haikuruhusu kula ndani ya Ramadhani. Pia sharti ya kukupasa wewe kufunga ni iwe uko mjini mwako. Ukiwa safari umeruhusika kula. Ehe, safari gani ya kuhalalishia kula? Sio umeingia kwenye gari saa 4 asubuhi waenda watoka Mombasa enda Mariakani, unaenda kuuza masambusa pale, lete lete, nishaanza safari chapa. Taratibu. Safari gani yenye kuruhusisha? Mwanzo iwe safari umeianza kabla ya saumu haijakupasa.
Safari umeianza kabla saumu haijakulazimu. Saumu ya kulazimu wakati gani? Kwa kuingiliwa na alfajiri. Kwa hiyo yamaanisha uwe safari umeianza kabla hujaingiliwa na alfajiri, kwa sababu alfajiri ikikuingilia na uko kwenu wewe, yamaanisha kwako saumu nini? Lazima. Vipi utaacha lazima baada ya ishakupasa? Ukisafiri baada ya saumu kukupasa, hakuna, ni lazima ufunge. Ulama wasema lau umesafiri baada ya saumu ishakulazimu, wewe uko kwenye saumu, lakini ndani ya safari ukapata mashaka, yaani sasa ndani ya safari ndio ukapata tabu ikakulemea mpaka ukajiogopea mambo kama haya, kufa ama kuanguka ama hapo utaruhusiwa kufungua, sio kwa sababu ya safari, lakini kwa sababu saumu imekulemea. Hata kama uko kwenye safari au uko nyumbani, saumu imekulemea sana mpaka ujiona mimi naenda tena, utafanya nini? Utakula. Kwa hiyo utafungua kwa sababu saumu imekulemea, utafungua kwa sababu ya safari. Lau utasafiri kabla ya saumu haijakupasa, yani kabla ya alfajiri, waweza kula hata kama haijakulemea. Tunafahamiana nadhani. Kisha iwe ni safari ya halali, wewe waenda kufanya dili ya nini, ya nini, ya kuchukua tende za bure kuziuza ndani ya Ramadhani, hautakula sababu safari ya haramu. Wewe wasafiri, kusudio lako ni kwa sababu wataka kwenda kula, hutaki kufunga, hakuna ruhusa. Arukhasu la tunatu bil maasi, ruhusa hazifungi. Ni kaida hii, ruhusa hazifungamani na maasi. Al-asi bisafar, yule ambaye atafanya maasi kwa kupitia ile safari yake, sio al-asi fi safar. Mfano wewe umetia nia nzuri, waenda kusalimia watu wako, jamaa zako, waenda umra, wasafiri safari ya sawa, wewe sasa utakuwa si al-asi fi safar. Kisha kule kwenye safari ndio ukafanya maasi, wewe utakuwa ni al-asi fi safar. Wewe una ruhusa, utaruhusika, lakini al-asi bi safar hana ruhusa. Iwe ni safari ya halali na umesafiri kabla ya somo haijakupasa, na masafa yake yawe ni marhalatain, kilomita 83 ama zaidi, kilomita 83 ama zaidi. Mombasa na Kilifi haijafika 70 na kitu, angalau Mombasa na Malindi, Mombasa na Mtito na kisa la dhalika, Mombasa na Tanga na kwingineko. Uhakikisha ni safari ni kilomita 80 na kuzidi, hiyo ndio itakuruhusu wewe kula. Bora zaidi mwenye kusafiri ni kufunga. Bora zaidi ndio Mwenyezi Mungu katika Qur'an anasema wa antasumu khairul lakum, kufunga kwenu nyinyi ni nini? Bora zaidi kuliko kufuturu, isipokuwa kama itakulemea utakula. Ruhusa iko vile vile, ruhusa iko vile vile. Hata ulama katika vitabu vao Sharifu asema safari za sasa si kama za zamani. Zamani watu tembea miguu, ngamia, mafarasi, ndio ikaekwa hii ruhusa, lakini ruhusa imebaki vile vile. Ulama wasema hao hao wa zamani ilikuwa safari ngumu, wasema walau qata almarhalatayn fi lahdha tajawaz, hata kama atakata ile marhala mbili hizo kilomita 80 na zaidi fi lahdha, yani wao haijafika wakati wa ndege, lakini wameimagine tu kwamba kwa mfano mtu safari ngumu ndefu ataikata kwa lahdha, muda mfupi ashafika, atafuata ile ruhusa vile vile iko pale pale. Ndio faida ya ulama, wametaja mambo ambayo kwamba hayatotokea, kumbe atakuja kutuletea faida baadaye. Wengine wakisoma kama hizo na mambo gani haya, mtu akwambia au mwanachuoni akasema kwa mfano mti mzizi wake uko nje ya mahali pa Arafa na kitagaa chake iko ndani ya Arafa. Ukisimama kwenye kile kitagaa wewe utakuwa umesimama Arafa. Mambo gani haya bwana? Mwanamke akiokota pande la nyama kisha akaliingiza yeye kwenye kizazi chake ikafanya mtoto, yule mtoto atakuwa yule yule mwenye ile pande la nyama, sio mwenye kubeba. Mambo gani, itakuwa vipi? Lakini sasa hivi yote yametokea, yote yametokea. Yaani kusimama Arafa kwenye hewa ya Arafa vipi na helikopta ushapata Arafa. Mwanamke siku hizi imekuwa kuna test tube babies, Tunachukua tu wewe watia mwanamke, yametunufaisha yale maneno yao, kwamba tukiona hawa watu bana wanazuoni kweli, lakini maneno gani? Lakini ndio kama nilivyosema hivi, hata safari usipopata mashaka, kata kwa lahza tu wewe utawezesha. Wakati umeisha na hatujataja rukuni ya pili ambapo kwamba wasema rukuni ya kwanza ni hiyo nia, na kuitamka si lazima, muhimu ni kupitisha moyoni. Ile kutamka ni kuondosha wasiwasi, tunakusaidia basi na kukumbushana, ni bora tunavyo vizuri. Rukuni ya pili ni alimsaka na mufattirat, ambazo kwamba ni nyingi sana, tusitaje kwa haraka haraka. Kujizuilia kutokamana na yenye kufuturisha, yale ambayo kwamba ni maarufu tunajua ni al-aklu wa shurbu, kula na kunywa na kumwingilia mke wako, au kufanya jimaa, iwe ya halali ya haramu. Mambo ya haramu ni kando, lakini kupatikana tu ile jimaa. Pia usulu aini, pia tundu za mwili kufika katika jofu hii ya futurisha. Hapa ndio itaingia kuingiwa na kitu masikioni, puani, mdomoni, tundu za sehemu za siri. Kila tundu ikiingiza kitu ikafikisha kwenye jofu. Jofu ni dimag, kichwa chako hapa kuna nafasi, kifua kina nafasi, ndio ile sigara pia futurisha, kwa sababu aini ile moshi ni aini imefika katika jofu, kwenye pua. Kila aini ikifika kwa kupitia kwenye tundu za mwili kwenye jofu ita nini? Itafuturisha. Na ukifahamu hii, mambo mengi yataingia ndani yake kwamba yafuturisha. Kuna mambo ambayo kwamba ni makruhu kuyafanya na baadhi yake kupelekea katika kuharibu somo yako. Hayo ndio muhimu zaidi, nataraji tutakuwa tumeeleza katika mlango wa somo. Mpaka hapo tutakoma, na inshallah tutaendelea hadithi inayofuata. Haji ni kitu ambacho kwamba ni si chenye kupatikana sana, kama itapendekezwa ielezwe, kisha tuingie kwenye hadithi nyingine. Tumetosheleka inshallah, wakati umeisha. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie ni wenye kusikia na kuyafuata. Kidogo tu nikimalizia katika wenye kulipa, kuna ambao kwamba lazima kulipa peke yake. Kwa mfano mtu ambaye kwamba amefuturu kwa udhuru ulioruhusiwa, mfano msafiri ama mgonjwa. Kisha kuna ambaye kwamba lazimika kulipa na kutoa kibaba. Kibaba tukisema ni mutu, mutu ni gramu 600, tuseme kilo kasorobo, sawa. Huyu atalazimika kufunga na kutoa chakula kiasi hiki kwa kila siku. Mfano kama nani, mwanamke aliokula kwa sababu ya kumnyonyesha mtoto wake ama kwa sababu ya mimba, huyu atalipa na atatoa kibaba. Ama mtu ambaye kwamba amechelewa kulipa mpaka Ramadhani nyingine ikamjia, atalazimika kufunga na kutoa kibaba. Kwa hiyo kuna wenye kufunga peke yake, kuna wenye kufunga na kutoa kibaba, kuna wenye kutoa kibaba peke yake, si lazima kufunga. Kama yule mzee tulisema mkongwe sana, yeye kwake si lazima kulipa kufunga, atatoa kibaba peke yake. Au mgonjwa ambaye hatarajii kupona, kwake si lazima kulipa kufunga, atatoa kibaba peke yake. Na kuna ambaye kwamba la wala si lazima kufunga wala si lazima kutoa kibaba. Mfano mtu ambaye kwamba ameruka na akili, huyu hatalazimika. Na yule mwenye kulipa peke yake pia kama mwanamke mwenye haidh na nifasi, na kila udhuru ulioruhusika na sheria. Nataraji haya itakuwa ndio ya muhimu zaidi, na ina masaili mingi ndani. Mtu ambaye kwamba mfano ameanza kama sasa tutofautiana, ameanza Ramadhani kwingine kaja kumalizia kwingine, atafanya vipi? Atafuata pale alipo. Kwa ufupi tu wa maneno, fuata pale ulipo. Umetoka huko si Ramadhani, kule Ramadhani fuata. Umetoka huko ni Ramadhani, huko ni hivi, fuata. Isipokuwa kama siku zako ukizihesabu ni 28, baadaye wewe utafunga ulipe siku moja ifike, hakuna Ramadhani ya 28. Kwa mfano siku uliofunga ni 29 na pale ulipokwenda watu walikuwa 30, tosha pia Ramadhani ima ni 29 ama 30. Na hii ni kwa wale wenye kusema tutofautiana kwa miandamo, wale wenye kusema tutofautiana kwa miandamo na sehemu zimetofautiana. Tumuombe Mwenyezi Mungu ajalie kusikia ya kheri na kufuata na kutenda kabla ya kusema, ajalie ni wenye kupata elimu yenye kunufaisha. Sallallahu alaihi wasallam. La